Hello guys, welcome to our YouTube channel. Thank you so much for all your support. Thank you, thank you so much.
Hiyo children's home kumbe wako hata na hizo mafiles za kusema ati wamefungua hapo children's home. Polisi wakakuja tukashikwa, wakashika watu. Ati nyinyi mbona mnaleta watoto wenyewe mnaleta hapa hivi, wapi certificate to show that mmefungua children's home hapa? Tukaanza sisi tukaogopa. Tukapelekwa sijui tena wapi kwa Kayole. The environment is so bad. Mnajifinyilia, mnalala boys and girls hivyo. Juu sasa walitutransfer, hao watu walishikwa, hao huyo madam walishikwa na huyo boss. Je, tulikuwa tunateseka hapo, tunateseka hapo. So ikakuwa hard, ikakuwa hard. Hapo nilikuwa nimesomesha na hiyo sponsorship nilifanya hadi form 2. As form 2 nikafika term 3. Tukapata tu message kwa simu za wazazi. Ati kujeni watoto wenyu kesho. Hakuna tena kusponsiwa, chukueni watoto wenyu mwasomeshe. Nikamaaji sasa mimi naenda kusomesha, sasa naenda kusomesha na mamangu, hata mamangu hayuko na kazi stable ya kunisomesha. Life imekuwa hard. Sasa si hiyo shule nilikuwa nasoma hiyo ilipita, si nikaenda shule, ilikuwa shule poa national. Shule fiti sana. Ikabidi nimetoka kwa hiyo shule. Nikaenda shule ya day school. Day school yenye tu ni shagala bagala, haina masomo, walimu wanakatia wanafunzi. Hadi ikafanya grade zangu zikashuka chini. Hapo pia dole ikaingia. Hadi nikatoroka shule like.
Was it the voice? Was it the fire burning in me?
Na wakanipata nikachapa viboko nikarudi shule. Hiyo sasa ni form 3 nilihepa home. Hizi mambo za boyfriend. Boyfriend pia hakuwa na maisha. Sasa si nikarudi tena nikatafutwa nikarudishwa tena shule. Sasa life imekuwa hard jo.
So hiyo nini inaitwa aje? Hiyo children's home. Kwani vile mlikuwa mnachukuliwa kukuwa like agreement mtu anafaa kusomeshwa hadi
Ilikuwa tulikuwa tumeambiwa, lakini shida yao walikuwanga wanatucheza. Ilikuwa agreement ilikuwa unasomeshwa hadi form 4. Ukifika form 4 sasa una decide kama unataka, juu walisema hakuna kutoka kwa hiyo children's home hadi ufike form 4. Hiyo ndio rules, hakuna kwenda kwenyu, hakuna kuona hadi wazazi wenyu babe. Hata shule zikifungwa hakuna kuenda. Sasa the more shule imefungwa, the more anaingiza do juu mko home. Mko home, mko home. Life ilikuwa hard huko hivyo. Hadi sasa unaona sasa sioni children's home, hao watu hao ma celeb, hao watu wengine wanakuja kutuvisit. Ama tu mtu from nowhere anasema ah, acha nipeleke kitu. Imagine mtu anakuja na sema tena anakuja na unga 5. Ati mpige picha, mpige picha, kila mtu ashike unga moja moja. Surely wanakuwa wanabeba wana watu. Wanatu underrate, wanatuloa self esteem. Mtu anakuja na pad tu, pad kama 6. Alafu sasa si sasa tuko wengi. Sasa wanachukua, mtu anakuja tu from nowhere anasema kila mtu achukue pad, abebe, ashikilie mkono tupige picha. Waenda wanatupost huko. Agreement ilikuwa hadi ati kufika form 4. Sasa ndo una agree kama unataka kwenda kwenye ama unataka kuendeleshwa na kusomeshwa hadi college hadi uende majuu. Hiyo ndio ilikuwa agreement, kumbe ilikuwa uongo. Wanataka tu ndo wanataka wakae na sisi hivyo ndo waingize do mingi, waingize do, waingize do. Walikuwa wanatutumia sisi kupata pesa. Imagine uko na sponsorship lakini unafukuzwa school fees.
Aje.
Sasa unashindwa, walikuwa wanatutumia sisi kupata do. Hao Wakenya wa huko wenye walikuwa wana connection na majuu, watu wa majuu sana walikuwa. Alafu wazungu unajua wananga akili. Wazungu wanasaidianga juu, wana brainwashiwa, wana manipulatiwa, wanatuma do juu hawajui anything. Unaambia mzungu the children need this, wanatuma do wao wanakula hivyo. Hadi matron alikuanga mbaya. Matron alikuanga anapewa vitu. Alafu sasa mtu wake alikuwa kwa hiyo children's home ana favor. Panties zikiletwa ama pads zikiletwa, nguo supu supu zikiletwa, atuambii, anapatia tu mtoto wake, anapea mtoto wake. Zingine anauza. Cabbage tulikuwa tunakula cabbage hata mwezi babe, cabbage, cabbage, cabbage. Yenye ina nyanya na mafuta. Na tunapika kwa meko. Imagine, life ilikuwa ngumu, tunateseka.
So unamaanisha hapa nilete meko. Mambo ya gas tunatumia hapa gas mzuri. So Unaweza pika ugali ya watu wa 20.
Nilikuwa nang'ang'ana na soko kadogo, napika tu ugali kubwa. Eh, nini ingine sijasema?
Umenipeleka mbio hadi sasa nashindwa nikuulize nini.
Nini sijasema?
Story yako hadi unaniuliza nini hujasema.
Sasa wewe ndio unafaa uniulize unijue.
Sasa vile ulirudi home after ushatoka shule.
Sasa si mimi the reason nilitoroka hadi nika drop out shule juu nilikuwa nahurumia mamangu, sikuwa nataka kumpatia stress na kusoma. Nikasema, ah, kwani masomo si kitu, acha mimi nitoroke tu basi niende. At least nitoe gharama mingi kwa mamangu asikuwe na stress za kunisomesha. Nikaamua niepe. Mamangu pia alikuwa anataka tu nimalize tu shule. Alikuwa ananiambia, wewe soma tu hadi kama umepata certificate, hata kama utapata grade gani. Bora tu umaliza form 4 uko na certificate, hata kama utapata grade gani. My haja yangu tu ni kumaliza form 4. Sasa mimi nikamwambia mimi nilikuwa natoroka ndio at least nikupunguzie gharama. Juu utanisomesha aje na kazi si stable na vile school fees ni expensive. Yeye akasema atang'ang'ana tu hadi amalize. Sasa nikaenda tu kwa day school kingine hapo tu hivyo Shagala Bagala. Kama nikasoma tu hadi nikamaliza, but the school yenye nilitwangwa nikasomeshwa na sponsorship ilikuwa best. Eh, ilikuwa shule kubwa, shule ina perform vizuri. But Mungu aliniokolea at least nikapata grade poa at least form 4. Oh, sijasema about kwa college. Eh, college naye tu vile nimaliza form 4 hivi. Alafu imagine msamaria tu mama alikuja tu akaambia mamangu ati mimi nitasomesha msichana wako college. Sasa hivyo vile sasa tuseme for example unaona vile demu wa Facebook amesaidia huyo demu wa nini huyo manzi wa coach kumpeleka college ya nini. Hivyo tu mtu from nowhere anasema tu ah, ndamsimamia kunini kumsomesha. Yaani hiyo mtu alikuwa anawaka hapo kwa hiyo college akajitolea kunisomesha free hospitality nikamaliza. Eh, hapo ni Mungu alinisaidia tu.
Kamaliza.
Nikamaliza college.
Ah, sasa vile ulimaliza.
Si nikamaliza college. Eh, sasa niseme hadi hapo sasa. Sasa najua mali naachia. Si nikamaliza college. Hiyo ilikuwa the year 2023. Si nikamaliza college 2023 hapo hivyo around November nika graduate November hapo. Niligraduate sijui ni December ama ni November hapo something. Aya, 2024 nikaanza kuapply kazi. January nikaanza kuapply makazi. Unatembea unatembea kutafuta job, unafanya job hunting. Hadi vumbi inafika hadi kwa Zigwembe kutafuta job. Vumbi inakupiga kutafuta tu kazi. Wewe tu hapo na certificate zako na nini zote unatembea tu kutafuta kazi. Tutakuita, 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 hauitwi. Hadi sasa hadi unafika place unatafuta job, manager anakuambia, ah, msichana sijui wewe ni mrembo lakini nitakupea kazi. Lakini kwanza tuende sijui nikupeleke sijui lodging hapo tao ukaenjoy, alafu mimi nakupea kazi kesho. Imagine when take advantage because you're a lady. Eh, unapitia ati twende tulale na wewe alafu nikupatie kazi. Sawa ni manager. Na ni hata bibi ni uongo, hata hizi hata akupea hiyo kazi. Ukishalala na yeye ni hivyo. Ah, mimi nikasema hapana. Kama unataka kunipea kazi wewe nipatie tu. Ah, una kichwa ngumu, ah, basi ende utafute kazi uone mali utapata. Eh, nimetembea tembea, ninatembea tembea, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Sasa ikafika Feb, mimi nikaona tu nimetumiwa message kwa email. Sijui you can come to sijui nini. Saa hiyo vile mtu anatumwanga message ati ukuje. Na saa ilikuwa mbali Nakuru, na sio sina transport. Kabidi nimeenda nikafulia mtu mwingine hapo hivyo, nikafua, nikosha vyombo, nikapika. Alafu akanilipa, ilikuwa alinilipanga how much 2K. Akaniambia, eh, umefanya kazi mzuri, acha nikuongezee tao, ikafika 3K. Hapo nikabuy bag ya kuweka manguo, sikuwa na bag ya kuweka manguo. Nika nini?
Ile bag ulikujanga nayo hapa nika nini?
Ile bag, unaona ile bag ya black ukapoteza. Ile bag ilikuwa inanikumbushanga. Aya, nikabuy, akaniambia nikuje na black shoes, white hizi manini hizo ma white and black. Nikabuy, nikaenda hapo hivyo Toi, si unajua Toi? Nika collect hapo white and black, white and black, mimi ndio huyo na bag yangu.
Hata kama unacheza, hata kama hujui unaenda kupewa kazi. Mimi naenda ndio Nakuru. Kurr, naenda Nakuru kupewa kazi. Sasa ni ramba. Si Nakuru ilikuwa pesa mingi, ilikuwa sijui ni around 800 700. Yeah, ili manage kutosha. Si nikaenda, hiyo ni Feb. Nikafanya kazi Feb. Ilikuwa kazi poa, nilikuwa nalipwa 18,000. Nilifurahia, babe. First job unalipwa hivyo vizuri. First job in life unalipwa hivyo vizuri. 18,000. Guys, imagine tu 1 2 3 4. Na sasa hiyo imagine uko tu wewe na mama yako. Hadi nikaanza kusema ati vile nda save nibuy mamangu shamba. Yaani mtu akipatanga kazi alafu uko na ile mentality ndogo, unafikirianga vitu weird hata zi make sense. Ndakuwa na save kila kila mwezi. Sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. We nilikuwa na plans. Kazi ikakuwa poa, ikakuwa poa. Kazi ikakuwa best, nikalipwa first salary ya Feb, March, April nikalipwa, May. Aya, May sasa sijui ni spirit of love ikaniingia. Sasa hapo si May nikapewa hiyo kazi ilikuwa pale kuna leave. Leave ni off ya one month. Unajua leave ni nini? Hiyo kazi hadi kuna leave, hakuna mambo na off, ilikuwa tu leave ni one month. Ilikuwa sasa May. Sasa ndio leave ilikuwa ina sasa nilifunga kazi May hapo 20 something, nikaambiwa ya off itakuwa June yote. Nikasema sasa huku sasa hata sijui nini, sijui watu huku. Juu mimi Nakuru niko mgeni, sikuwa na connection ya mabeste nini. Ai, leave yangu nda spend Nairobi kwa boyfriend, si ndio? Nikasema sasa juu story kwanza. Acha kwanza niende kwa boyfriend, nikae wiki, nilikuwa nimepanga hiyo mwezi moja vile itakuwa. Wiki 2 kwa boyfriend, wiki 2 nikae home. Sasa sitaambia mamangu hiyo leave niko na one month. Aya, sasa mimi ndio huyo leave ikafika. Nikakuja Nairobi. Hadi kwanza before nikuje Nairobi, huyo boyfriend nikamwambia nipatie transport nikuje. Sasa mimi nilikuwa desperate kukuja Nairobi sana. Akaniambia, wewe tumia fare yako, alafu nakurudishia ukifika. Mapenzi ni nini? Alafu huyo boyfriend hatukuwa tumewai meet. Ilikuwanga first time. Ile online dating, mmedate online dating for like 6 months hivyo. Sasa ilikuwa siku ya kwenda kuonana. Alafu sasa kwa madem hiyo inakuanga iko kwa akili. Kama hujai na mtu, yani unakuanga so eager kujua ako wapi. Maybe una imagine vile nyumba inakaa, una imagine sasa vile yako. Ati maybe anaishi kwa nyumba kubwa, ako na nini. Sasa hiyo ndio inakuwa hujuangi vile anakaa. Si mimi nikatumia fare yangu nikakuja. Hiyo siku hadi nakumbuka nilifika hivi Nairobi tu hivi, nashuka tu hivi tao kama kunanyesha, kulinyeshanga mvua mob. Mvua mingi, mimi nikasacrifice tu kutembea na hiyo mvua, nikaingia kwa gari. Nikakuja tu na mvua ilinitandika juu ya mapenzi. Mvua ilinitandika naenda kuona mtu mwenye hata sijui. He, si nikashuka hapo Ngong Road. Unajua Ngong Road? Wenye wanajua Ngong Road wanaweza sema hapo. Nikashuka hapo Ngong Road na sasa nikapiga simu. Hello, nimefika. Nimepata kama umenipikia, nasikia njaa, juu nilikula kitambo. Nasikia njaa. Ati huko hata mimi sipikangi.
Alisema hivyo.
Ati nyumba mimi sipikangi. Nikamwambia surely sasa ulikuwa unajua mgeni anakuja unafaa uangalie vile atakula. Ati tunajua vile tutafanya. Sasa mimi akanikujia hadi hapo Ngong Road sasa na pikipiki. Kukuja. Nashangaa hii ni inaletwa ghetto, unaruka mamtaro, unaruka mamtaro. Vile nilikuwa next, yani what you expected si what you get, what you ordered is not what you get. Nakuja nashangaa nyumba za matope na mnaruka mitaro. Nashangaa nyumba imewekwa gunia. Sasa si wewe sasa. Wewe ni boyfriend mwingine. Nilikuwa na spirit of, ni kama nilikuwa na spirit of kwa magunia. Aya, gunia imewekwa. Stove. Nyumba inakaa sijui aje. Hadi sasa roho ikatoka. Nikasema tu acha tu nimalize tu wiki moja peke yake. Nimsome kwanza nione. Nikakaa day 1, nikakaa day 2, nikakaa day 3. Sasa sijui ni Mungu alinifanya tu. Juu sasa nilikuja hiyo ilikuwa usiku. Sitaisahau, ilikuwa June date sijui date 9 hapo. Sasa hiyo 9 sasa mtu hesabu hiyo siku amekuja. Sasa tukalalia date 10. Sasa hiyo date 10 sasa senye mtu Amfanyangi intimate hiyo siku ya kwanza juu sasa ndo mnajuana nini nini nini. Ah, sasa date 10 kuamkia mimi napata namenyesha. Kasema, "Thank you Jesus, maybe unajua mbona nanyesha." Aya, sasa vile nikanyesha sasa hiyo siku asubuhi nikaambia the guy akataka tulale na yeye. Nikamwambia nimeona nimeanza kunyesha. Hapo sasa kumwambia hivyo sasa ni kama alichange, hakutaka hizo sasa mimi si kitu sasa. Ako don't care, anatoka hata akuachie anything ya kukula. Yaani hata ni don't care tu. Date 10 ikafika, nikakaa date 11 kuamkia bado tu anakaa tu anaja na wewe juu sasa tunanyesha sasa wewe si anything. Ati sasa hiyo date ikafika date 11 ama ni 11 mchana. Ati mimi siwezi kaa na demu mwenye ananyesha. Sasa tunasaidiana nini na yeye? Imagine anakuambia hivyo. Alikuwa anaona sijui kama nini. Alafu issue ikaanza, tukaanza kuquarrel, tukaquarrel, tukaquarrel. Mimi nikamwambia basi nipatie fare niende kwetu. Akanitumia 50 bob of all the things babe, 50 bob.
Was it the voice? Was it the fire burning in me?